Gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Juma Lokole, Mama Dangote hapa na Tanasha Donna Oketch.
Mm.
Nadhani utajiuliza Tanasha kaingiaje tena huko jamani?
Kweli.
Kwenye
Familia hii tena Juma Lokole.
Mama Dangote na Juma Lokole. Jana tuweze kukuletea moja kati ya taarifa hivi kwamba Diamond ikaweza kucomment kwenye page ya Instagram ya NJ toka takriban miezi 7 au 8 zilizopita.
Zilizopita
Sasa baada ya Diamond kucomment, ile comment bwana ndio ilikuwa tukio la mwaka la kufungia mwaka, tukio la kufungia mwaka.
la siku. Bado ndugu yangu la kufungia mwaka, bado mwaka hujaisha ndugu yangu.
Kwa hiyo ilikuwa ni tukio la siku.
Lilikuwa la siku, unaweza likaenda hata siku mbili tatu, lakini la mwaka bado mwaka hujaisha ndugu yangu. Siku 40 zilizobaki zikatokea tukio kubwa sana hapo, tukachanganyikiwa hapo, tukapoteana.
Kweli?
Tukasema ndio tukio la mwaka sasa hii tunafunga mwaka.
Sasa Diamond baada ya kucomment, kwa kweli ilikuwa ni story kubwa sana. Sasa Juma Lokole bwana kachukua ile picha ambayo Tanasha aliweza kuiposti ya Tumkaka au ya Nasibu Junior na kuweza kuiposti. Baada ya kuiposti akaja akaandika kwamba a boy from Tandale Tom Kaka. A boy from Tom Kaka.
Tandale kaka da
Baada ya kuandika hivyo, Mama Dangote akaja akaandika kwamba unajua hii picha wanaiposti sana kwa sababu ndo picha mpya.
ndo mpya. Na manake yani hapo inadhihirisha kabisa kwamba huwa wanatamani kumposti mtoto lakini picha hawana picha mpya.
Hawana picha.
Hata Isma pia alisema kwamba huwa na miss natamani kumposti lakini sina picha mpya. Kwa hiyo kumbe angekuwa anapostiwa mara kwa mara, endapo mama angekuwa anampiga picha na watumia, wangekuwa wanamposti mara kwa mara.
Yeah.
Wanapenda sana mtoto kumposti.
Lakini picha hamna.
Picha mpya hamna.
Sasa Mama Dangote akaja akaandika kwamba kaka kama kaka lakini sio Tom.
Ni kaka kama kaka, sio Tom.
Lakini sio Tom kaka.
Lakini Mama Dangote anamtembeaga Juma Lokole.
Acha, na nampenda sana, si rafiki yake.
Anampenda sana.
Sasa Mama Dangote baada ya kuandika hivi, comment za watu hapa zimekuja kuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba Tom Kaka hivi Tom, anasema kwamba hivi Tom Kaka hataona ndugu zake mpaka wanaondoka.
Wanaulizwa Mama Dangote atoe ni ajibu kwa Mama Dangote, Bi Sandra, Dr.
Ajibu.
Sandra. Hivi ndio unamaanisha kwamba Tom Kaka hataona ndugu zake? Hatawaona, muda bado. Hata kama akiondoka hajui mwenyewe ataondoka lini.
Muda bado. Hatujui. Zari alisema hajui. Kwa uwepo hapa hata hadi mwaka kesho.
Unakuta hata ndo mitano tena, ndo mitano tena ndugu yangu.
Mwaka mpya kila kitu au mazima.
Unakuta ndo mitano akachili mpaka 2025 anakula burudani, alafu tena ndo anaangalia ngoja niende kwanza.
Huyu mwingine anasema kwamba huyu Tom Kaka mnamjua, kwamba sasa huyu Tom Kaka mnajuaga anakulaga nini? Ama ni hypocrite kujifanya vile mnajali. Nonsense. Kenya hao.
Yaani if you, yani hapo anakula nini?
Mnajuaga anakula nini?
Yaani hapo ndo anachoka ndugu yangu. Kiukweli mimi naona nachoka. Hivi sisi wasemaji wa Insta ni hatuko karibu na familia ya huyu jamaa, hatumjui. Huenda anakula burudani hela, yani asivi mtoto akuta kang'aa kuvaa viatu kwanza kupendeza, sio tunguo labda tutumwa na bibi yake na buti. Inawezekana natumwa haya, mpekee mtoto hivi itamfaa mtoto huyu, bibi yake katuma. Lakini watu kama unajua anavaa nini, unajua anakula nini. Angekuwa anasema maneno Tanasha, tungekuwa tunasema da kweli.
Umeingia sasa kwamba Mama Dangote, sijawahi ona mama mbishi duniani kama wewe. Tuzo la ubishi lako mama. One love from Kenya, mama wa King.
Eti mama mbishi, kajawahi kuona mama mbishi kama huyo. Ana ubishi gani? Kama amembishia.
Sasa kwamba Mama Dangote, fanya mpango Mama NJ akaonane na nduguze please. Kwa sasa kwa Mama Dangote umefanana sana na kwamba amefanana sana na babake. Mungu awatunze. Kwa sasa kwa Mama Dangote, ambia Uncle Shamte ajipange. Mume amenyoa sasa, Nasibu Junior. Kwa sasa kwa Mama Dangote, ila kaka anafanana sana na babake. Yani kama copy yani. Yani yule ndiye Nasibu Junior sasa kabisa. Kwa sasa kwamba Mama Diamond kweli kabisa kopi ya Simba hii wala haulizi mtu. Kwa sasa kwa Mama Dangote, ila unazeeka vibaya we mama.
Kama anavyomwambia Kali kwamba Kali ulivyo kijana hivyo unakoelekea na maneno hayo unaongea, Ukizeeka uchawi unakuhusu.
Yaani chembe chembe za kichawi.
Anazionyesha bado mapema. Je, ukizeeka kwamba uchawi utakuwa unakuhusu moja kwa moja. Kwa hiyo Mama Dangote anazeeka vibaya. Watu wana mambo.
Dangote anataka vibaya. Kuna huyu hapa mwingine anasema kwamba yo chill out. Kwa sababu kwamba mshaambiwa huyu ni Tom, huyu ni kaka kama kaka lakini sio Tom wa Kenya. Hebu nyamazeni bwana.
Acheni kuongea sana. Ni Tom kama Tom lakini sio kaka. Ni kaka kama kaka lakini sio Tom.
Huyu mwingine anasema kwamba hivi wewe unajua sana maisha ya huyu mtoto au ndo unatafuta attention mitandaoni? Anasema kwamba mitandaoni bwana, watu mnajifanya walimu wa maisha ya watu wakati yenu tu mzigo.
Yanawashinda.
Nakwambia Insta, kila mmoja anajua jinsi ya kulea mtoto.
Insta ni hatari sana. Anajua maisha ya mtu.
Anajua Diamond ametuma matumizi au hajatuma.
Matumizi au hatumi.
Diamond kwa nini hivi na hivi na hivi? Bwana wewe hapo ungefanya hivyo kafanya hiki. Achana na hiki fanya hiki.
Washauri, kuna washauri, watu wa ushauri na nasaha, kuna madaktari, kuna wataalamu, engineer, kila kitu kipo. Kwa maana yake hapo, kwa mfano kama si hivi Diamond kuonekana hivi kwa comment, alafu anakuja kuandama, mnajua analalaje mtoto? Mnajua anakula nini? Unakuta yeye yuko mbali na Tanasha, yani hata Tanasha amfahamu, lakini anakuwa anachombeza maneno kwamba inaonekana hawapo karibu tena Simba na hii familia. Kumbe unakuta asharudi zamani, hata mwezi uliopita.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba okay. Okay, huyu hapa anasema kwamba kelele ya chula haimtishii tembo kunywa maji. Kwa sababu kwamba okay, nimeangalia page yako nimejua tatizo lako. Naendelea kutumikia ndoa hiyo. Kwamba endelea kutumikia hiyo ndoa. Kwa sababu kwamba muulize baba yake alifukuzwa au jeuri zake tu. Jaluo anasema kwamba muulize mama yake ambaye ni Tanasha Donna Oketch, huyu mtoto alifukuzwa na Diamond au ni jeuri zake tu za Kijaluo zilimponza. Anasema kwamba mwenzie Hamisa Mobetto kwamba mwenzie Hamisa Mobetto yuwatamani asamehewe ili awe hapo.
Hiyo anatamani manake asamewe ili awe kwenye ile familia ya Mama Dangote
Ya manalia Dangote. Kwa hiyo anasema kwamba jeuri za Tanasha ndo zilizo
zilizomtoa pale.
lakini Tanasha hakufukuzwa na Diamond eh?
Yeah, kufukuzwa. Manake si kuma, yani I lose interest Mondi, huyu hapa na akawa Diamond na harakati zake, huyu hapa kabidi nafanyaje?
Achomoke zake.
Achomoke, akufukuzwa.
Anasema kwamba naona cooperating. Jamani, hii sio cooperating, sio cooperating, ni cooperating. Manake ni kushirikiana kizazi, au sio?
Okay.
Sasa hapa anaandika cooperation, yani ile ya cooperation, ile ya cooperate, kushirikiana.
Okay.
Mwingine sasa kwa huyu anasema kwamba mtoto wetu sisi wa Kenya ndo huyu sasa. Jamani, mtoto wetu sisi wa Kenya.
Wakenya mtoto wao
Hebu ngoja niangalie hapa Tanzania wamemwambiaje aliyesema mtoto wetu sisi wa Kenya. Huyu hapa anasema kwamba relax. Hebu acheni jamani kushobokea mtoto wa Kitanzania na kujipa na kujimilikisha nyie. Kuna sasa kwamba anasemaje? Anasema kwamba kumbe inauma eh? Tatizo mnajifanya wajuaji. Okay, bye. Anasema kwamba it was a fun messing with you all. Mwingine anasema kwamba hatunaga ugomvi mama kwenye social media. Sijui alikuwa anaongea nini. Kuna sasa kwamba jibizana huko.
bizana.
Kuna mwingine anasema kwamba Juma una kazi aisee, kote kote upo kama chaja Kobe.
Kwa Zari yupo, kwa Tanasha yupo, kila kona yeye yupo kama chaja ya Kobe.
Kama chaja Kobe. Weka komenti yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.